Ningeomba sana mwenyekiti, utizame jiografia ya kwetu tunaifahamu ni milima, alipotaja mkurugenzi ni sahihi, barabara ni changamoto. Wananchi wanapambana mno kila uchwao, tunahangaika nao. Wakiona pia mrejesho wa kodi zao unarudi kule, wanafaidika mwenyekiti. Kwa hiyo ningeomba kuna hizi kata amezitaja mkurugenzi za ukanda huu ambao uko milimani, ningeomba sana halmashauri kukusanya milioni 40,500,000 ni mlolongo, wakawa wanapeleka kidogo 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 kidogo, walau ikaonekana kuliko kusubiri hii robo ya tatu mwenyekiti, inakuja robo ya nne, mambo yameisha, mpira uwanjani. Kwa hiyo mwenyekiti, ningeomba hizi kata ambao wamezitaja mwenyewe ziko zinafahamika. Kuna sehemu hazihitaji katapila, zinahitaji tu vifusi, nguvu kazi ya hapa na pale, wananchi zitapatikana, pesa ziende kwa wakati mwenyekiti, yani zitoke tu kwa haraka. Ningeomba sana watoto wanapotokea, mimi kuna barabara hazifai kuitwa za Arusha DC kabisa. Wananchi wametoa jasho, yani hawawezi tena kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo tungeomba mwenyekiti zitoke kwa haraka, ikiwezekana ndani ya robo hii ya nne ambayo tunakwenda sasa, kazi hiyo imefanyika walau ikaonekana. Ila pia kata za waheshimiwa ambazo pesa zimekwenda.
Kila kata ikaangalie zile sehemu ambazo ni korofi, ili kila kata iweze kufanya kinachowezekana kwa sehemu chache. Ni kwamba sisi hatuwezi kuingilia kwenye swala la TARURA. Tuna barabara zetu za ndani. Hata jana nimeongelea kwamba mpango kazi ulikuwa ni kwa ajili ya barabara za ndani, sio kwa ajili ya barabara ambazo TARURA pia inazitunza. Sisi kwa mfano kama jana kata yangu na Sokontu, barabara ilifunga pale Oldadai shuleni, lakini kutokana na wadau na sisi wenyewe, mimi na Mheshimiwa Obedi tulifanya kazi ya ziada, tukahakikisha pale pamefunguka na kazi ikafanyika, tuliingia mifukoni. Lakini leo mkituambia kwamba haya tusubiri serikali kuu, haya ni mapato ya ndani. Sisi kama halmashauri tulipaswa na sisi madiwani, na ukizingatia ni kweli tunakwenda kwenye uchaguzi, tunapigwa mawe mengi, barabara ni mbovu, miundombinu karibia kila sehemu, sio kata moja tu. Kule Bagata nadhani hata saa nyingine mkurugenzi wangu ametumiwa message na watu ambao hata hawapo Arusha, barabara imekata, nyingine zinataka kuchukua hata nyumba kutokana na mafuriko. Lakini tukisema tusubiri, na wakati ninyi mnakusanya mapato kila siku, hebu wekeni swala la ile ya milioni 1,500,000 kwa kila kata iwe kipaumbele, ili na sisi tukaweze kuenda kufanya kazi ambazo angalau wananchi wawe na imani na sisi.
Na mimi ni mjumbe wa kamati ya mitambo kwamba mitambo yetu kwa angalau sasa inafanya kazi. Ningeshauri basi angalau kupitia mitambo hiyo na rasilimali ambazo Mungu ametupa kwenye halmashauri yetu, ambao kuna sehemu zenye kokoto kama ambavyo mkurugenzi amesema, hata sasa hivi tukiweka vifusi, lakini kuna kata ambazo mafuriko hayapiti au kuna maeneo ambayo mafuriko hayawezi kuathiri. Wakati tunasubiri mvua zipungue tuweze kutengeneza zile sehemu ambazo ni korofi zaidi, kule ambapo kunawezekana kutengenezwa kwa kupitia kokoto ambazo tunazo kwenye halmashauri yetu na mitambo hii, hebu tujaribu kupunguza makali. Kesho kutwa tutasimama kuambia nini watu? Kwa mawazo yangu, kwa sababu mitambo tayari, Mheshimiwa Mkurugenzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba muwaze kwamba kwenye barabara ambazo sio mafuriko inaweza kuzomba zile kokoto au zile vifusi ambavyo vinapatikana kwenye wilaya yetu, tunaomba zifanyiwe kazi. Naomba kuwasilisha.
Tunalikumbuka kwamba ni lazima mitambo hii iwekwe mafuta, lakini ni lazima ifanye kazi. Kwa kipindi chote toka mwaka huu wa fedha umeanza, mitambo iko kwenye kata na inafanya kazi, na tunaendelea kusapoti kwa mafuta. Nakumbuka kwa mzee wangu hapa Mheshimiwa Sanare tulishapeleka kule fedha nadhani na mitambo. Kwa hiyo kuna, labda niseme kitu kimoja, kuna maeneo ambayo yanakuwa kidogo yana changamoto kubwa, kwa sababu unaweza kukuta mawasiliano yanakatika kabisa. Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tunaichukulia kama dharura kwa ajili ya ku rescue situation ili huduma za kijamii ziweze kuendelea, na hiyo yote inatoka katika hiyo hiyo milioni 45 ambazo zimetengwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Baraka aliuliza swali, niseme tu kwamba tunaendelea kukusanya fedha na tutajitahidi kadiri ya iwezekanavyo, kadiri ya mikusanyo ya mapato ya ndani ili kuweza basi kuzifikia zile kata ambazo zina changamoto kubwa ya.
Uharibifu wa barabara, na kwa sasa hivi karibia kata kama 4 zina changamoto kubwa sana, ikiwemo Moivo, ikiwemo Oltroto, ikiwemo Lorieni na Oturumeti, japo sio kwa sana, na Sambasha kidogo na Sambasha kule kidogo na maeneo ya Timbolo. Kwa hiyo tunatizama kwa sababu kama mnavyoona waheshimiwa, mvua ni kubwa. Hata hapa hii kata yetu ya Kiutu yenyewe ina mafuriko makubwa. Sasa hivi kwenda kule Kiutu sekondari ni changamoto. Hata hivyo wakazi wengi wa bypass, wakazi wengi wa Big Y wanapaki magari hapa halmashauri kwa sababu tuna changamoto. Kwa hiyo hii tatizo ni kubwa, lakini tunaendelea kupambana na mitambo yetu yote iko site, tunashukuru Mungu inaendelea kukwamua haya matatizo. Kwa hiyo ushauri wa Dr. Baraka nimeupokea na tutajitahidi kupeleka fedha hizi kama zilivyotengwa. Asante.
Naitwa Ujungu Salekwa, mwenyekiti wa halmashauri ya Arusha. Leo tuko na baraza la kawaida la wilaya yetu, na kimsingi siku hizi kabla ya siku ya baraza tumekuwa na vikao viwili kabla. Kikao cha kwanza tutakuwa na kitu kinaitwa party caucus. Kikao cha pili tutakuwa na kitu kinaitwa taarifa za kata. Kwenye hizi vikao vya taarifa za kata tunapata nafasi ya kuwaita viongozi wa taasisi mbalimbali kama TARURA, AUWASA, RUWASA na watu wa TANESCO, REA kwa ujumla wake. Kwa hiyo lengo letu ni kurahisisha kikao hiki cha full council. Na kabla ya full council tunakuwa na kamati mbalimbali za kudumu, kamati ya ukimwi, kamati ya uchumi, kamati ya elimu na kadhalika, ambayo kamati ya elimu ni kamati ya huduma za jamii. Kwa hiyo leo kwa ujumla ni kama tumekuja kusum up haya yote ambayo tumezungumza kule nyuma. Kwa hiyo kazi ya halmashauri kwa ujumla ni kuhangaika na mahitaji au huduma za jamii. Kipindi hiki tumekuwa na changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa ni barabara au miundombinu kwa ujumla. Jambo ambalo sisi kama viongozi linatupa wakati mgumu sana katika maeneo yote tunayoishi. Ukipanda gari kwa mfano, unapanda daladala, yale malalamiko ya wananchi, unafika mahali unaogopa hata kupanda daladala. Na kama unatembea na gari lako binafsi, kwa uhakika unatamani kufunga vioo, kwa sababu unaona mateso ambayo wananchi wako wanapata. Sasa wale wananchi wao wanachukulia kwamba automatically wewe kiongozi ni sehemu ya changamoto hiyo. Na sisi kama viongozi tunapaswa kuchukua changamoto hizo na kuleta mahali panapohusika. Lakini kikubwa ni kwamba halmashauri yetu kwa mfano, barabara nyingi ziko TARURA. Na sisi TARURA bajeti yake ni ndogo. Tulichofanya kama halmashauri ni kuanza kupanga fedha kidogo kidogo ili kuweza kuokoa yale maeneo ambayo tunaona ni hatarishi. Yako maeneo mengine ambayo vivuko vimekatika. Hatuwezi kukaa kusubiri TARURA. Lazima sisi kama halmashauri tutafute initiative tuweze kwenda kuokoa eneo hilo. Kwa hiyo kwa ujumla mvua zimekuwa nyingi. Mbele ya halmashauri hapa, upite barabara mbele ya halmashauri yetu imeharibika vibaya sana. Ukienda kata kama Sambasha, ukaenda Kimnyak, ukaenda Bwawani, ukaenda Oljoro. Oljoro pale kuna kitongoji kinaitwa Olmotonyi. Wanafunzi au wananchi wanashindwa kuvuka kutoka eneo moja kwenda lingine sababu kivuko chao kimekatika. Tukasema tukianza kusubiri fedha kutoka serikalini mpaka zitoke, wale wananchi wetu watapata shida. Kwa hiyo imebidi tuombe watu wa TANESCO watupe nguzo chakavu zile, angalau tukaokoe ile jahazi, wananchi wetu waweze kuvuka kutoka eneo moja kwa ajili ya kutafuta chakula au mahitaji yao kwa ujumla. Kwa hiyo kikao chetu cha leo kimeazimia tu kwamba sisi kama madiwani ambao ni wawakilishi wa wananchi, kwanza turudi kwenye maeneo yetu. Kila mtu atimize wajibu wake. Yale maeneo ambayo tunaweza kuyarekebisha kwa kutumia mikono yetu, kuanzia mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, turekebishe wakati tunasubiri serikali. Lakini lazima pia tujiulize, kwa nini kipindi hiki pamoja na changamoto ya tabia nchi, kwa nini kumekuwa na mafuriko maeneo mbalimbali? Ni ukweli kwamba sisi tunaharibu mazingira. Tunakata miti ovyo, tunalima maeneo ya milimani, tunaondoa makinga maji ambayo yalikuwepo, tunapitisha mifugo barabarani, tunakata miti na kadhalika na kadhalika. Lakini kitu kingine, tumekuwa na tabia ya baadhi ya wananchi kutupa uchafu kwenye njia za maji. Lakini kingine kibaya zaidi, wananchi kutokana na uhaba wa ardhi na wananchi sisi kutaka kung'ang'ania kujenga eneo moja, tunajenga njia za maji.
Tusipoacha kuzuia maji, huwezi kuzuia njia ya maji. Kwa hiyo maji tunayazuia, maji yanajikusanya, yanatengeneza mafuriko maeneo mbalimbali. Kwa hiyo lazima tujiulize, kwa nini kipindi hiki mafuriko ni makubwa? Kwa nini kipindi hiki barabara zinaharibika kuliko wakati mwingine? Tusipoangalia tutakosa barabara kwa ujumla wake. Kwa mfano sasa hivi serikali inajitahidi kuleta fedha mbalimbali, lakini mwisho hata hii milima ambayo tunatumia kupata vifusi vitaisha, sio tutakwenda wapi? Kwa hiyo ni vizuri badala ya kutibu tukakinga.